Mimi nilizaliwa nikiwa mzima, lakini kinanisumbua kizazi, kila mwezi kinatoka.
Unaitwa nani?
Jennifer.
Jennifer, wewe una matatizo ya macho.
Ndio.
Nataka uniambie historia yako hasa ya maisha ikoje?
Historia yetu ya maisha tunaishi katika maisha magumu. Baba alitukimbia wakati tukiwa watoto, mpaka sasa hayupo katika Kasulu hii, alitukimbia. Mama ndo ametulea. Changamoto yetu, tusipoenda sokoni hatuli. Tukienda sokoni ndipo tunapata chakula, ndipo tunapata kula.
Kwa njia ya kuombaomba.
Tusipoomba hatuli. Mpaka tupate kuomba ndipo tupate kula. Mavazi mtu akitusaidia ndio tunavaa, asipotusaidia basi.
Kwa sasa una umri gani?
Na miaka 19.
Katika umri wako wa miaka 19 umepata nafasi ya kwenda kusoma shule?
Hapana, mimi sikusoma.
Kwani ulizaliwa ukiwa ni kipofu au imetokea tu hii hali katika maisha?
Hapana, nilizaliwa nikiwa naona. Tatizo imetokea nikiwa na miaka 6.
Ninyi wote inaonekana familia yenu mmezaliwa mkiwa mnaona au?
Tulizaliwa tukiwa tunaona sote. Tatizo imetokea tu tukiwa, mimi nilikuwa na miaka 6, mwingine alikuwa na miaka 7 mpaka 5 ndipo tukapata tatizo hilo.
Kwa sasa unayaonaje maisha?
Yaani maisha ya kwetu bana ni magumu sana. Tungeomba wananchi waweze kutusaidia.
Kwa hiyo umewahi kuona ukaishi vizuri tu kawaida?
Niliwahi kuona kabisa, na bombani tunaenda tunachota tunarudi.
Lakini shida hii toka imetokea na umesema mnaishi maisha ya kuombaomba, unafikiri ni kitu gani ambacho unakihitaji katika maisha yako?
Yaani mimi wangetusaidia kama sisi watoto wasioona, wa Mama Kalebo wangetusaidia hata nyumba, maisha, hata biashara tukapata, hata sisi tukajibidisha kuuza.
Aha, ndio kitu ambacho unakitaka. Ukipata nafasi ya kuonana na baba yako mzazi, licha tu ya kuwa aliwakimbia, ungependa kumwambia neno gani?
Ningemwambia arudi nyumbani atulee tukiwa pamoja na mama.
Arudi nyumbani. Lakini hutaki kukata tamaa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Jennifer, hutaki kukata tamaa kwa sababu katika maisha kuna ugumu wa maisha umetofautiana na kuna watu wengine pia wanakutazama wewe lakini pia wana maisha magumu pia. Usikate tamaa. Unafikiri uliwahi kuwaza kwamba na wewe ulitamani kwenda shule?
Nilitamani lakini haikuwezekana.
Kwa mfano kuna shule ambazo ni za walemavu. Unaona kama bado una nafasi ya kwenda shule?
Amna, sina nafasi ya kwenda shule.
Kitokea mtu akakusaidia kupeleke shule, uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Umri ushaenda. Umri ushaenda.
Lakini wanasema elimu haina mwisho. Kuna watu wakiwa na miaka 20, 30 wanasoma.
Wapo wengine.
Unahisi nini, kwa nini hauko tayari kwenda kusoma?
Mi tu cha kufanya hapo. Hamna, siwezi nikaenda shule. Umri ushaenda.
Changamoto gani ambazo mnazipitia mkiwa mnaombaomba huko pesa mtaa?
Changamoto tukiwa tunaenda kuomba pesa, kuna wengine wanatufukuza na wengine wanatusaidia na wengine wanatunyanyasa. Waliokupa, waliokunyanyasa wote ni hali hiyo moja. Lakini wengine wanatusaidia, wakipata hela wanatusaidia 500 wanadupa, 200 wanadupa, sabuni wanadupa, dagaa wanadupa, unga wanadupa. Kuna wengine ukienda wanakuambia hatujapata, baada wanakuita wanakutukana, wanakuambia mama yenu anauza mkaa. Ukisema sisi tuna changamoto, wanakuambia kwani changamoto mpaka mama yenu kuwazaa hivyo, yeye alikuwa hana maana yake. Wengine nao wakikuonea huruma wanakupa.
Kuna sehemu ambazo mnaweza mkapata msaada, labda pengine mmeshawahi kwenda hata kanisani?
Kanisani wanatusaidia. Tukiimba wanatusaidia, wanaweka kitunga, wanatoa sadaka. Wakitoa hiyo sadaka, mama ananunua mahindi, maharage, ndio tunapata kula.
Ni kitu gani ambacho kibaya kikubwa umewahi kukutana nacho katika maisha yako, labda ukiwa unaombaomba na nini? Kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho?
Kitu ambacho nimekutana nacho huku kuombaomba, unakuta wengine wanawapiga wadogo zetu ambao wanatuongoza, Wanawaambia kwa nini hamwendi shule, hawawezi kwenda shule, na wakati bado sisi nao tena anayetuongoza ndo hivyo, anatulisha ndo hivyo, mama yetu mwenyewe ndo hivyo, ametulea peke yake kila siku. Lakini mdogo wangu tungependa hata mwananchi atusaidie hata pamoja ambapo ni pa kuishi na chakula. Mdogo wetu tungependa arudi shule.
Alikuwa ameshaanza shule.
Alikuwa anasoma la 4.
Ndio mnatembea naye na waongoza barabarani. Shule gani?
Alikuwa anasomea Kalema.
Kwa hiyo mkipata msaada na wewe pia ungependa mdogo wako aende shule.
Aendelee na kwenda kusoma.
Lakini ungepata nafasi hapa katika maisha, tuseme ukweli, kama ungepata nafasi ya kusoma kwa wakati ule na mpaka leo ungekuwa umesoma, ungependa ufanye kazi gani?
Yaani hapa ningependa kama kazi yoyote ya ufundi wa cherehani. Maana hata walemavu wengine ni mafundi cherehani na sisi tungependa kama hivyo.
Nazungumzia sasa kama ungesoma sasa unaajiriwa serikalini, ungependa ufanye kazi gani?
Ningependa tu niwe nesi.
Unatibu watu. Basi pole sana, lakini Mungu atakusaidia, usiwe na wasiwasi, sawa?
Amina.
Kuna shida nyingine na kusumbua tofauti na ulemavu wa macho?
Shida tulizo nazo ni nyingi. Ni nyingi tu, zingine haziwezi zikasemwa.
Na zingine hazisemi. Kuna maradhi mengine yatakuwa nakusumbua. Haya, kama maradhi gani?
Yaani mimi nilizaliwa nikiwa mzima, lakini kinanisumbua ni kizazi.
Una shida ya kizazi. Nani alikwambia?
Mimi nilizaliwa nikiwa mzima, lakini kinanisumbua kizazi, kila mwezi kinatoka.
Huwa unaenda hospitali.
Wanakirudisha.
Wanakwambia tatizo ni nini?
Tatizo tu kinapenda kuchomoka.
Pole sana.
Asante.
Uendelee kwenda hospitali, tatizo litaisha.
Amina.
Haya, asante.